Nataka nitoe rai, nendeni mkaishi maandishi mema ya uandishi wa habari. Tangulizeni tafiti kabla hamjaandika. Tangulizeni tafiti, pateni watu sahihi wa kukupeni taarifa, wa kukupeni inputs kwa ajili ya kutoa habari zenu. Wakati mwingine watu wanaripoti jambo zito, alafu chanzo cha habari ni mtu ambaye si mamlaka wala hana umahiri katika eneo hilo. Hamuitendei haki tasnia ya uandishi wa habari kwa waandishi wenye tabia hiyo, sio wote, wachache wanaofanya hivyo. Kwa la kwanza, mkatafiti taarifa sahihi, chanzo sahihi, watu sahihi wa kuwahoji. Lakini mkipata habari ya upande mmoja, oneni umuhimu wa kupata habari kama hiyo au maelezo kama hayo kwa upande wa pili wanaohusika pia na jambo hilo. Wenyewe mnaita kubalance story. Oneni umuhimu kabisa wa kubalance story. Ione habari yako haijakamilika, chakula hicho kimepikwa hakijawekwa chumvi. Unapotoa habari ya upande mmoja mwanzo mpaka mwisho, unaandika, unaweka mbwembwe nyingi, lakini habari ile haijakuwa balance. Wanaokusoma, wanaokusikiliza au kukutazama au wanaosoma taarifa yako wengine wanakutoa maana kwamba huyu bado hajaiva. Lakini la pili, ujuzi na ubunifu wa kuandika. Kila mtu ana namna yake ya kuandika na kila mtu kampatia kalamu. Kalamu hizo ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia mzitumie vizuri na mjiendeleze. Kazi yenu sio kazi nyepesi kama ilivyo kazi nyingine yoyote, ina changamoto zake, lakini unahitaji kuwa jasiri kusimamia ambalo unaliamini na kusimamia maudhui na vision ya mwajiri wako au wewe mwenyewe ile ambayo unaiamini. Na mwisho kabisa, zaidi ya kuwa na communication skill nzuri, tunapompigia mtu unataka kupatie taarifa, kupatie habari fulani, weka respect. Kama zingine mtu anakupigia simu mwandishi wa habari anasahau kama na wewe ni kiongozi au na wewe ni mwananchi, una majukumu yako, una vipaumbele vyako. Simu tu inapokea, mimi mwandishi wa habari fulani kutoka chombo fulani, mheshimiwa, nataka nikuhoji kitu fulani. Unamwacha anaongea, umemaliza dadangu, niko msibani, unasemaje sasa? Yaani wewe habari yako ina muhimu sana kuliko misiba ambayo unashughulikia ndugu yangu hapo sasa hivi. Kwa wakati mwingine unaweka nidhamu tu. Mimi ni fulani bin fulani, mwandishi wa chombo fulani, mheshimiwa, nilikuwa naomba kama una dakika 5 niweze kuhoji kitu fulani. Alafu unanisikiliza. Nakwambia sawa, nimepokea, nina nafasi. Au hapana, kwa sasa hivi na jukumu fulani, haiwezekani hapo sasa hivi nawahutubia afu simu iingie ya mwanahabari anataka nimpe taarifa ya kitu fulani. Kwa hiyo maombi pia muone umuhimu wa kuwa na mawasiliano mazuri, umahiri wa kufanya mawasiliano kwa namna ambayo upate unachokihitaji. Kiongozi mwingine ukimfanyia hivyo humjali, urespect, hakupi ushirikiano, utalalamika upewe ushirikiano.